Rais wa Marekani Donald Trump ameingia tena kwenye headline kulingana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa Marekani. Tunafahamu kuwa ni rais wa 47 wa Marekani na mambo yamekuwa sio mambo kwa sasa huko nchini Marekani kufuatia kile ambacho kinaitwa rais anaenda kufuta misaada ambayo ilikuwa asilimia kubwa pia inafika mpaka huko Afrika, lakini sio Afrika tu, na ile misaada ambayo ilikuwa inapatikana pia baadhi ya nchi za Ulaya huko, sio Afrika tu pia. Na kuna kampuni kubwa sana huko Marekani ambalo linaongoza pia kwa kutoa misaada linaitwa USAID, moja kati ya mashirika makubwa sana Marekani ambayo pia huwa yanatoa msaada hata kwa Tanzania pia inaletaga sana misaada mikubwa sana kama neti na baadhi ya vitu vingine kadha wa kadha. Sasa kuna taarifa pia zilienea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Rais Donald Trump kwamba anafungia mpaka zile dawa ambazo zinatoka Marekani kuja barani Afrika. So wabunge wa Democratic wanapinga mpango wa Rais Donald Trump pamoja na Elon Musk wa kulivunja shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani la USAID. Trump anataka kupunguza misaada ya kimataifa na kuhamisha usimamizi wake kwa sekta binafsi. So ni moja kati ya taarifa ambazo pia viongozi au wabunge wa Democratic wanapinga pia hiki kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na Rais Donald Trump kwamba anahitaji kuvunja baadhi ya makampuni ambayo mashirika ambayo pia yalikuwa yanafanya kazi na Marekani kuleta misaada huku nje ya mipaka ya Marekani. Sasa wewe una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Marekani kutoleta msaada tena barani Afrika na baadhi ya sehemu? Hii ni A Digital, unaweza pia ukalike ukasubscribe kwenye habari zote kemkem ambazo zina trend Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye until next time.